Nina mashaka na mbinu za kocha Dimitar Pantev, ameweza kuandika mdau mmoja wa soka hapa Tanzania anayejulikana kwa jina Mzee wa Mida, ambapo anadai kwamba nimeitazama Simba Sport Club kwenye michezo yake miwili ambayo Pantev amesimama kwenye touchline kama kocha mkuu. Nimegundua vitu viwili kama sio vitatu. Kwenye mchezo wa kwanza away dhidi ya Nsingizini Hotspurs, timu yake ilikuwa inapasiana sana na kuanzisha mashambulizi kwa pasi za kugusa na kuachia. Simba ya Pantev inapiga pasi nyingi sana na kila mchezaji anaenjoy akiwa na mpira na hata asipokuwa na mpira. Hii mbinu ni nzuri sana, ila bado mnyama anakosa ufanisi, hasa akikutana na timu ambayo haikabii kwa macho, mfano Nsingizini. Kwenye mchezo ambao walicheza alikuwa bora sana na kumwacha Pantev maswali mengi sana ya kufanya. Kama Simba itakutana na timu yenye quality nzuri, basi anabidi Pantev aongeze mbinu, hasa timu yake ikiwa inavuka mstari wakati inakosa ufanisi. Simba inakosa mtu ambaye ana uwezo wa kuifungua safu ya mwisho ya mpinzani licha ya kujenga mashambulizi kwa pasi nyingi nyingi. Mpanzu Ahoua kule juu kipindi hiki hawana msaada na wamekuwa ni mzigo kwenye timu. Binafsi ile niliona Pantev ni noma sana kwenye mbinu, nitamwangalia kwenye michezo ambayo atakutana na timu kubwa kama yeye au kocha mwenye mbinu zaidi yake. Mnyama akitoka Tabora kumalizana na TRA, atarudi Dar kucheza na Azam FC ya Ibenge. Hapo atakuwa amefikisha mechi 5. Nitaanza kujaji ubora wa kuanzia hapo. Kwa mjibu wa mdau huyo, ameweza kuhoji baada ya kutokuelewa mbinu anazozitumia kocha Dimitar Pantev ambaye ni kocha wa klabu ya Simba Sport Club kutokana na aina ya uchezaji ambao wachezaji wanacheza, huku akitolea mfano wachezaji kama Jean Charles Ahoua na Elie Mpanzu Kibisawala kutokuwa na msaada pale mbele.